Ukipita kwetu kidondosha vitu nanitetemesha mama, ninabaki sina hali, nachowaza afadhali niseme mbele ya umati. Minapenda mbivu mdomoni si kitu, ninahangaika sana. Kidondosha majabali kifuani misumali, ninasema oh my God, ila nikikuona kamoyo kamoyo dunda, kamoyo kamoyo dunda.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Sessan Media? Hii hapa ni The Package ambayo inakupatia wewe package fulani hivi inaweza kukuelimisha, kukuburudisha, lakini pia kukupatia ladha mbalimbali, si ndivyo eh? Yeah, najua utakuwa unashangaa kwamba leo vipi mbona niko mwenyewe. Don't worry, ni kwamba mwenzangu kapata dharura kidogo, lakini no way out, niko hapa na tunaendeleza ngoma kama kawaida. E bana, leo tuko na ugeni eh? Leo The Package imetembelewa na surprise, si ndivyo? Inakuwa niko poa sana. E bana, leo tumetembelewa na msanii ambaye ni upcoming musician anayejulikana kwa jina la Pyson. Sa nisingependa niongelee sana, ila yeye mwenyewe atajitambulisha kiundani zaidi na utaweza kumfahamu kwamba ni nani, anafanya nini, anajihusiana na nini. Though nimeshakwambia kwamba ana deal na music, so tutafahamu kiundani mziki wa aina gani, maudhui gani na vitu kama hivyo. Cha kufanya wewe hapo, endelea tu kutune Sessan Media, uendelee kutazama The Package, tuweze kukufahamu mambo mengi mengi zaidi. Nikukumbushe tu kwamba niko chini ya udhamini mkubwa sana wa Sessan Product ambayo ni product halisi kwa ngozi halisi, lakini pia naongelea masuala mazima ya product za mafuta, nikiongelea mambo ya Russian mafuta and sabuni, asali pia zinapatikana. Hizo zote ni nguvu ya Sessan Product. So ni kwa bei nafuu kabisa. Cha kufanya kama unahitaji, fika eneo la ofisi yetu liko hapo Njiro, utaweza kuzipata product hizo kwa bei nafuu kabisa. E bana, mambo vipi?
Fresh.
Unaendeleaje?
Endelea fresh.
Mtazamaji anatamani kufahamu kwamba nimesema Pyson lakini kuna baadhi ya watu maybe hawamfahamu Pyson ni mtu wa namna gani. Wewe kwa haraka haraka, Pyson, mtu akisikia Pyson mwanamuziki aelewe ni mtu wa aina gani?
Yaani mtu akisikia Pyson mwanamuziki aelewe kwamba ni mtu ambaye ni hatari sana. Yaani ni upcoming ambaye anakuja kama kwa fujo fulani hivi.
Oh, na umeshawahakikishia watu kwamba umewahakikishia mashabiki kwamba unakuja kwa kasi sana.
Ndio.
Wataaminije?
Yaani sio mtu ambaye ananifuatilia hata atakuwa ashajua kwamba Pyson ni nani, umeona? Kulingana na kazi ambazo anafanya, ngoma ambazo anatoa.
So wewe ni mwanamuziki, umedeal kwenye muziki tu au una biashara nyingine ambayo apart from muziki?
Amna, kwa sasa hivi ambacho kipo rasmi sana ni muziki. Sina biashara nyingine tofauti na muziki.
Well, bana ni Pyson mwanamuziki, si ndivyo? Sasa wewe endelea kutazama ufahamu kwamba kwa nini Pyson na kwa nini mwanamuziki. Mimi ningetamani kuambia mashabiki au wewe uambie mashabiki kwamba safari ya muziki ya Pyson ilianzia wapi?
Kwa kifupi, safari ya muziki ya Pyson ilianzia shuleni. Nimesoma shule fulani inaitwa St. John Paul, ipo Kahama. Nakumbuka nilipokuwa nipo form 3, yani ile shule kila mwisho wa mwezi tulikuwa tunafanya talent. Kwa hiyo nilipokuwa naona watu ambao walikuwa wanafanya, mimi natamani, mimi nikawa natamani nigundue talent yangu ni nini. Lakini mwisho wa siku nikaja nikagundua kwamba nina uwezo wa kuimba. Ndio hivyo sasa safari yangu ya muziki ikawa imeanzia pale.
Well, wanamuziki wengi wamekuwa wakiandikiwa ngoma na vitu kama hivyo. Vipi kuhusu wewe, unaandika mwenyewe au unaandikiwa?
Mimi naandika mwenyewe, pia ni mwandishi. Kuna watu ambao nisha kufanya nao kazi, nimeandikia ngoma zimeenda. Ya ndo kama hivyo.
Tunaweza tukawafahamu?
Amna, yaani kama wao hawakunitaja kama mimi nimefanya nao kazi, sio vizuri kuwataja kwa sababu kuna watu wengine wanaamini kwamba labda akisema kwamba ameandikiwa na mtu fulani ndio kama inamshushia brand kwamba watu wataanza kumdharau kwamba anafanya nini, anaandikiwa ngoma. Ndio maana sio vizuri kumtaja mtu, lakini ambao kama angekuwa yule ambaye ashasema kwamba nimefanya kazi na Pyson, na mimi ninge support vile ambavyo alisema, lakini kwa sababu hamna mtu alisema, ndio hivyo tunakaa kimya, ashanipa langu, maisha yanaendelea.
Okay, so mapokezi ya kwanza ya wimbo wako kwanza kabisa kutoa, kwanza ningependa kufahamu ni wimbo wa unaitwaje, lakini pia mapokezi yake yalikuwaje na ulirekodia wapi na safari yako ya music ilipoanzia, ulianzia kwa producer yupi na wapi?
Yaani kazi yangu mara kwanza kabisa, kazi ya kwanza ambayo nilifanya studio fulani ipo kama inaitwa Action Record. Yaani kama hivyo.
Oh, jamani mmesikia Kamoyo dunda Kamoyo. E bana, hivi unadhani kwamba ushawahi kumwelewa mshikaji au maybe ushawahi kumwelewa manzi yoyote yule na ukashindwa kumwambia?
Fanya tu kutafuta ngoma hiyo ya Kamoyo, fanya dedication kwake, alafu mambo yanakuwa ni mubashara kabisa, si unajua eh, mambo ya Kamoyo ndo yanaenda kama hivyo. So mapokezi ya hiyo ngoma ilikuwaje?
Mapokezi ya hiyo ngoma ilikuwa ni vizuri, ilikuwa ni mazuri. Nashukuru, yeah, ilikuwa mazuri.
Ni mazuri.
Kulingana na uwezo na ile hali ambayo nilikuwa nayo kwa muda ule. Yeah, nashukuru, ilikuwa ni mazuri.
Na unatumia njia zipi kupromote muziki wako?
Natumia njia nyingi. Labda natumia mara nyingi sana natumia mitandao ya kijamii. Alafu napeleka ngoma redioni. Ndio hivyo, na kuna watu wangu wa karibu ambao nakuwa natumia link wanasambaza. Ndio hivyo ngoma zinakuwa zinawafikia mashabiki zangu.
So unaamini katika management?
Yeah, naamini.
Kwa nini unaamini katika management wakati ni fununu za hapa na pale, watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba management inaumiza? Kwa upande wako unachukuliaje hili swala?
Management inaumiza na pia management inafurahisha, umeona? Kwa hiyo unajua kila kitu kinakuwa kina nini, kina negative effect na positive. Ila mimi ninavyoamini kwamba ukipata management nzuri ambayo itakuwa imeamua kabisa kukusaidia kukupush kimuziki au kwa kazi yako yoyote ambayo unafanya, utapata mafanikio mazuri. Ila kama ukibahatika kupata wale mameneja wa michongo, hautatoboa, utakuwa unahangaika kila siku, utakuwa ni mtu yule kuna nini wa kulalamika kila siku kwamba jina lako linakuwa kubwa ila hamna mafanikio yote ambayo unapata. Ndio changamoto inatokea pale.
Ikatokea sasa hivi kwamba umepewa nafasi uchague msanii mmoja kufanya naye collab, msanii mkubwa wa Tanzania, ungemchagua nani?
Kwa sasa hivi mimi niseme kwamba wasanii wengi ambao nawakubali, ya wapo wengi ambao nakubali, ila mimi niseme yani wasanii ambao nawafuatilia sana na ambao natamani nifanye nao collab ni wasanii sio wakubwa sana, yani wakubwa ila sio kama wakubwa sana kama wakina Diamond. Mimi naweza kusema kwamba msanii ambaye naweza nikatamani kufanya naye collab, nasema labda ningeweza nikataja hata watatu au wanne hivi.
Watatu afu taje mmoja the most.
Anasema kwamba wasanii ambao mimi nawakubali kuna Marioo, kuna Jay Melody, kuna Mbosso, kuna Mac Voice.
Oh, Mac Voice nayo namkubali.
Ya, namkubali sana
So kati ya hiyo timu ya watu ambao umeweza kunitajia hapa, umeweza kuwatajia watazamaji, ni yupi ambaye the most, yani ni mmoja ambaye ni super kuliko wote?
Jay Melody.
Jay Melody. Na kwa nini Jay Melody na sio wengine?
Jay Melody namkubali kwa sababu gani? Nimeona jinsi ambavyo alivyokuwa na hustle, alivyokuwa anaanza muziki. Ameanza ngoma yake ya kwanza mimi kuifahamu ni ile Goroka. Nimeona jinsi ambavyo alikuwa na fight. Yaani niseme kama nimeona zile hatua zake zote kwamba ameanza na hichi hapa, amefika hapa, amefika hapa, mwisho wa siku sasa hivi tunamuona yupo sehemu ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hata yani ananitia hamasa kwamba mimi naweza nikaanza na hiki kidogo, mwisho wa siku nikaonekana mtu mkubwa. Yaani kama
Anyway, twende hapa kwamba unafanya muziki wa aina gani?
mimi nafanya muziki wote ambao utakuwepo sokoni kulingana na muda uliopo.
So hata rap unafanya?
Ya, nafanya bado.
Ushawahi kuandika rap? So unafanya rap na hujawahi kuandika rap?
Nishaikuwa yani kuna watu ambao nishakuandikia rap wakafanya, ila mimi mwenyewe bado sijawahi kuachia. Kuna ngoma zangu za rap ambazo nishakuandika na nishawahi kufanya trap nikamwandikia mtu akafanya. Yeah.
Oh. So maybe katika muziki wa singeli unadhani unaweza kuandika?
Kwa singeli yani
Maana umesema unafanya ngoma zote, vipi kuhusu singeli?
ndio maana nakwambia hivi, nafanya muziki wowote ambao naona kwamba upo mzuri kulingana na hiyo nani na muda uliopo. Kwa imani yangu mimi.
Sawa. Ikafika muda sasa trending ya Tanzania ni singeli, utafanyaje?
Tutafanya, si ndio tunapenda muziki. Kuna watu ambao yani tushajitolea maisha yetu kwamba yani hadi tunakufa tunafanya muziki. Kama watakuwa wamebadilisha watakuwa yani Tanzania kwamba trend ya muziki wa Tanzania ni singeli, tutafanya singeli. Kama watakuwa wamebadilisha watu labda watu siku hizi yani sasa huo muda sababu itakuwa zimekaribia zile siku za mwisho labda watu wataka kwaya, tutaimba, tutafanya. Yeah.
Sawa. Unaongeleaje ile swala kwamba wasanii kuchukua kuadapt muziki wa jamii ya muziki wa nchi zingine kama tuseme South Africa, sijui Nigeria, yani tunadidimiza asili ya muziki wetu lakini tunainua muziki wa nchi zingine. Ili swala unachukuliaje wewe kama msanii?
Unajua nini? Unajua unapokuwa unafanya kitu kila mtu ana imani zake, umeona? Na kila mtu anaamini akipitia njia fulani fulani atatoboa. Mimi navyoona hapo wanafanya wasanii wakubwa wakiamini kwamba wanataka kufanya muziki ili muziki wa Tanzania yani watambulike nini kimataifa, umeona? Hasa na asilimia kubwa tena wasanii wadogo kama sisi tukiona mtu mkubwa amefanya hiki na sisi tunafanya vile vile.
Ila sasa ni kweli inaharibu soko la muziki wa Tanzania. Lakini sasa watu wanaangalia nini? Wanaangalia kile kitu ambacho watu wanafanya nini, wanataka. Kwa mfano kama sasa hivi labda unapokuwa unasikiliza, yani tunajua tunafanya research kwamba hivi sasa hivi ni nani, ni aina gani ya muziki ambao watu wanataka kusikiliza. Hasa ile unapokuwa unafanya research kwa kugundua labda kama ni nini mapiano. Kwa hiyo na ufanye vile vile ili watu uweze kutambulika, uweze kung'ang'ana tu labda tu kuanza kuimba taarabu hivyo kama kwa sababu ni nani ya Tanzania, alafu kuna mziki ambao mashabiki wanataka, itakuwa ni ngumu sasa kutoka. Kwa hiyo angalia kile kitu ambacho wanafanya nini, wanataka mashabiki. Ndio maana mimi nachoamini kubwa na nachoamini nani, nachoamini zaidi kwamba asilimia kuu, yani sanaa yoyote waga inaangalia mazingira, inaangalia pia ni vitu gani ambavyo wanataka nani wale mashabiki. Umeona? Ndio kile ambacho tunafanya.
So unachukuaga, tumalize na hili swali kwa upande wa mambo ya muziki, unachukuaga muda gani kuandika ngoma zako?
Ah, mimi ngoma banaga ni mzuka.
So unaweza kuandika dakika 5 ukamaliza ngoma nzima?
Ya, naweza kutumia dakika 5 nikaandika, naweza kutumia mwezi mzima, ni mzuka.
Mpaka sasa hivi una package ya ngoma ngapi studio?
Ambazo nimesharekodi tayari?
Ya, na hazijatoka bado.
Ngoma mbili.
Ambazo maybe umeshaziandika tayari lakini bado hazijaenda studio?
Ah, zipo nyingi. Alafu unajua yani mimi ngoma huwa na sio siandiki ngoma, nikaandika ngoma yote. Sasa nikapata idea, labda natafuta na hiyo ngoma natafutia chorus na nini na bridge. Naandika chorus na bridge. Alafu mwisho wa siku nafanya nini? Kama sasa nikitaka kutoa hiyo ngoma kwa huo muda, nafanya nini? Naenda natengeneza beat studio, naandika kulingana sasa na kitu gani ambacho wanataka watu kwa muda huo. Mimi naamini kwamba ukiandika ngoma ukaitunza sio kwenye daftari sio wapi, mwisho wa siku utakuja kufanya nini? Kuna ngoma ambazo zina ni za muda, zina nani? Unaweza kuandika ngoma ukakaa nayo, ngoma ni hit song, ukakaa nayo muda mrefu, umeitunza kwamba utakuja kufanya labda muda fulani. Unakuja kutoa ile ngoma inakuwa tayari ishachuja. Hamna mtu tena ambaye anafagilia muziki kama huo.
Eh bwana, hii ni The Package na ilikuwa ni Sessan Media. Ah, si ndivyo eh? Naima Official ndo ambaye naweza kuongea hapa na unaweza kunitazama vyema kabisa nikiwa na msanii upcoming star, naweza nikasema anajulikana kwa jina la Pyson na ameweza kufanya ngoma zake kadha wa kadha. Umeweza kumsikia kiundani zaidi historia yake ya muziki ilianziaje, nyimbo yake ya kwanza ilikuwaje, na amekupatia kidokezo kidogo cha muziki wake wa Kamoyo. Bila shaka umeweza kupata mambo kadha wa kadha kuhusu Pyson. So kama kawaida yetu bwana, tuna muda wa kuongelea masuala mazima ya lifestyle, lakini pia tunaongeleaga kipengele cha mahusiano. Mimi na watu direct hapo bila kupoteza muda. Kuna watu najua hiyo sehemu mnasubiri sana. By the way, anyway, tuanzie hapo kwenye mimi nataka kufahamu wewe, wewe ni msanii na inaaminika kwamba wasanii wengi huwa hawaseto katika mahusiano ya mtu mmoja, yani huwa wanarukaruka, inaaminika kwa tafiti, inaaminika. Vipi kuhusu wewe?
Ah, mimi kwa upande wangu huwaga sirukiruki. Mfano kama okay, hata yani unajua mimi asilimia kubwa ya muziki ambao nakuwa nafanya mara nyingi unakuwa nihusu mimi. Hata kama unihusu mimi labda mtu wangu wa karibu, umeona? Ukisikiza hata nyimbo zangu, ukisikiza Sweet Mama utagundua yani kwa jamani akipenda amependa sana.
Kwa hiyo hiyo ngoma ya kwako ya Sweet Mama unaisemea ni kwamba ni dedication tosha ya mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano.
Yeah.
Ili uingie kwenye mahusiano unazingatia nini kwa mwanamke?
Naangalia mwanamke ambaye ananiheshimu, anajituma, sio mtu wa kuombaomba.
Wakaka wengi hawapendi kuombaomba. Wewe unadhani kwa nini? Kwamba wanashindwa kufeed mahitaji ya wanawake zao au ni kwamba mnakimbia mahitaji kuprovide kwa wanawake? Na ukizingatia wanawake wengi wanapenda pia kutunzwa.
Kumtunza mwanamke sawa, tunakubali kumtunza mwanamke ni vizuri, ila sasa mwanamke ambaye anaombaomba sana, akila akiomba kitu unampatia, ni kama unamdumaza. Kuna siku utakosa, alafu anaweza kufanya uamuzi ambao utakuja kukuumiza. Kwa hiyo unatakiwa kwamba yani mwanamke akiomba muda mwingine naye, yani mimi naona mwanamke ambaye anaombaomba yani sio mwanamke mzuri. Unatakiwa mwanamke naye angalau hata kama sawa, unaweza kupata mwanamke ambaye una uwezo zaidi yake, umeona?
Unadhani
Basi angalia kitu ambacho utampa aweze kufanya, aweze kuwekeza ili aweze kupata nini? Kupata pesa ambazo zitamsaidia labda kutimiza mahitaji yake mengine mengine yale madogo madogo. Umeona? Sasa sio kila kitu tu kwamba kuna baby kila kitu tu baby si inakuwa inakata mzuka mapenzi.
Unawezaje kuhandle biashara zako na mahusiano?
Kwa ndio unaweza nani, yani inawezekana ni kitu ambacho unatakiwa balance muda. Kwamba sasa hivi labda sasa hivi ni muda wa kazi, muda wa kazi. Na pia sasa ni sio kwamba yani ile sasa unatafuta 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 kila muda, sasa ni muda wote unakuwa ni muda wa kazi pia inaharibu mahusiano.
Kwa hiyo kuna muda mwingine ambao unatakiwa ukae na nani na mtu wako, muenjoy, umtoe kama ni nani mtaka kutoka out utoke, uende sehemu yote mkaenjoy. Ili angalau hata kama ukija kutoka unakuwa kama umempiga kama ni kifurushi cha mwezi. Yeah.
Watazamaji wangetamani wafahamu kwamba wanakupataje kwenye social media, unapatikana kwa jina gani na vitu kama hivyo.
Ukiingia Instagram andika Pyson TZ. Yaani ile T weka T Z alafu malizia na double E. Alafu YouTube napatikana channel yangu imeandikwa It's Pyson. Kwa hiyo ukiingia na YouTube ukiandika It's Pyson unaweza kunipata, ukasubscribe na vitu vingine vikawa vimeendelea.
Bwana mtazamaji, hii ni The Package na ni Sessan Media. Mimi ningetamani kufahamu kwamba, na bila shaka wapenzi watazamaji, ningependa wafahamishe kwamba mwanamke paka akaitwa wife material, unadhani paka wamezingatia mambo gani?
Sasa hapo unajua kila mtu kulingana na nini na vitu vyake ambavyo washajiwekea.
Kwa upande wako?
Mimi nasema ni wife material, nasema kama mwanamke ambaye anaheshimu. Nikataja vitu baadhi ambazo yani zikamfanya mwanamke akawa wife material. Cha kwanza awe na heshima kwa mume wake. Cha pili ajitambue, asiwe mtu wa kuombaomba. Cha tatu ya mimi naona kama ni vitu vikubwa hivyo, heshima, maana heshima inakuwa imebeba vitu. Pia aonyeshe upendo wa dhati, awe mvumilivu, kama kitu kimekosekana ndio hivyo tu avumilie. Asiwe kama kitu kimekosekana sasa ndio mtu anakuwa amenuna ananuna siku nzima. Inakuwa haina maana hiyo. Inakuwa ni sio mwanamke bora.
Sawa, mimi nataka tumalize na hii hapa. Unadhani kwamba serikali inatumia yani serikali ina support tasnia ya muziki kwa kiasi gani kwa sasa hivi?
Mimi naona kwamba kwa sasa hivi tunashukuru kadri muda unavyozidi kusonga mbele kuna vitu vipi ambavyo vinakuwa vinatokea, serikali inaweka. Yaani niseme kwamba kwa muda huu nani serikali ina support ni asilimia kubwa nani inasaidia. Maana tunaona kama sasa hivi kuna nini zile sijazifuatilia sana. Ya wanatoa tuzo, pia si miraba, si nini. Kwa hiyo vitu kama vile vinakuwa vina encourage na wale watu wengine ambao wa chini waweze kustruggle ili waweze kufikia sehemu kubwa, waweze kupata tuzo, waweze kupata hiyo miraba nini miraba. Yeah.
Sawa jamani, muda unakata kweli kweli, na hii nikukumbushe tu kwamba ni The Package kama nilivyokuambia, lakini package ambayo inakupatia mambo mengi sana, na leo tuko na msanii wetu Pyson hapa, anaweza kutuelezea mambo mengi sana kuhusiana na tasnia ya muziki, lakini pia maisha yake kiujumla, mahusiano na vitu kama hivyo. Bana, time inakata. Mimi ni Naima Official, mimi ningependa kwamba utoe neno moja kwa mashabiki zako.
Mimi nachosema kwamba ninashukuru kwa support ambayo wanaendelea kuwa wananipatia siku zote. Nawaahidi kwamba nitafanya vizuri, waendelee kunisupport. Kuna ngoma ambayo ipo YouTube kwa sasa hivi. Nimefanya na jamaa fulani anaitwa Nodi. Amenipa collab nikafanya naye ngoma inaitwa Mwa. Kwa hiyo watu waingie YouTube waandike Nodi featuring Pyson Mwa, waweze kusikiliza vitu, alafu waendelee kutusupport. Mwisho wa siku tutakuja tufike sehemu kubwa ambayo itasaidia kuwapa burudani zaidi.
Sawa bwana. Nyuma kipaza amesimama Master Graphics na anayefanya sisi hapa tutazamike vizuri kabisa, au tuone na ututazame kwa vyema na kwa uzuri kabisa. Naima Official ndo nilikuwa hewani kwa siku hii ya leo. Till next time, The Package Show ndo tunamaliza namna hiyo. Bye bye.